في المدرسة شمس المعارف إسلامية Ngweneni وموضوعي على الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. ما معنى إيتاء الزكاة؟ Ni nani? Ma maana itai zakat? Ni nini maana ya kutoa zaka? Maanau itau kadiri min almali, maana yake ni kutoa chochote kiasi cha mali. Lilfukarai walmasakin, kuwapa fukara na maskini. Ala man tajibu zakat, ni juu ya nani itapasa zaka? Tajibu zakatu ala tujari lmuslimin, itapasa zaka juu ya wafanyabiashara Waislamu. Wa aniyaihim fi kulli sanati marat, itapasa zaka juu ya wafanyabiashara Waislamu na matajiri kila mwaka mara moja. Ma maana somi Ramadhan, ni ipi maana ya kufunga Ramadhan? Maanahu somu Ramadhan, maana ya kufunga Ramadhan alimtinau min akli wa shurbi, ni kujitayarisha kula na kunywa. Fa kulli muftiri, na kila chenye kufunguzwa. Min tuluu lfajiri ila urubi lshams, kutoka kuchimbuka kwa alfajiri mpaka kuchwa jua. Fi jamii ayami Ramadhan, katika siku zote za Ramadhani. Maaniyatu saumi Ramadhan, ni ipi nia ya kufunga Ramadhan? Hiya nawaitu saumu hadi, na ananuia kufunga kesho. Anadai faradhu Ramadhani hadhihi sana, kutoka kutekeleza kufunga Ramadhani mwaka huu. Fi lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Maladhi yusannu min salawati, ni ipi maana, ni juu ya nani itasuniwa?
Simu inayo maudhui yake.
اسمي نتاشا، نتعلم في المدرسة الشمس المعارف إسلامية Ngweneni وموضوعي حول الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Idha sharibtumul maa, mkinywa maji, fashrabuhu maswa, kunyweni kwa kufyonza, wala tashrabuhu habba, wala msinywe kwa kukufua, fa innal habba, kwani hakika kukufua, yurithu lkabada, kunarithisha maradhi ya aini. Rawahu Dillamiyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, falyusalli salata almuwaddai, na asali swala ya kuaga, salata man la yarjihu ilaiha abadan, swala ambayo yeye hadhani hatarudi duniani milele. Rawahu Dillamiyu an Ummi Salama. Idha kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Idha sallatil mar'atu hamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano, wa asamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani, wa afidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, dakhalatil janna, ataingia peponi.
Wa ataat zawjaha.
Wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, dakhalatil janna, ataingia peponi. Rawahu Dillamiyu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Idha luyiyatil amana, ikipuuzwa amana, fantadhiri saa, ngojelea kiyama. Qala kaifa ilayatuha ya Rasulullah, awasema ni vipi kuipuuza amana ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Idha usnida lil amru, likitegemeza jambo, ila alkhairi ahlihi, kwa wasiokuwa watu wake, fantadhiri saa, ngojelea kiyama. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna wa ila liqa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, tupate kiburudisho kutoka Botola, alafu tuendelee na watu wawili, alafu wenzetu wa Botola wajitayarishe ili waweze kutupa kiburudisho. Hapa anaenda Abdul Aziz Nyawa, alafu ajitayarishe Mwanasiti Matano.
Abdul Aziz Nyawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Abdul Aziz, ataalam fi madrasatu Shamsi Maarufu Islamia Ngweneni, wa maudhui hadith Aktaru kata ibnun Adama, wingi wa makosa ya wanadamu, filsanehe, yako katika ulimi wake. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Tabarani. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake, la tutbahul janazatu bisauti wala nari, msilifuate janaza kwa sauti wala kwa moto. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokelewa na Abu Daud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake, inna alladhi laisa fi jawfihi shay'un min alquran alkalbaiti alharabi, ambaye hahifadhi kitu katika Qurani moyoni mwake ni kama nyumba mbovu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Haya, umesema akitoka Abdul Aziz ni mwanasiti matano, mwanasiti matano.
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Mwanasiti, nataalam fi lmadrasatu Shamsul Maarif Islamia Ngweneni wa maudhui aula alfiqh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidina Muslim wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum biihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Man Islam walinqiyadu lima jaa bihi nabi sallallahu alaihi wasallam biitbai alawamir wa jitnabi nawahi. Ni nini Uislamu? Ni kufuata lilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata amri na aliyokataza. Ma usulul Islam? Usulul Islam arba: Alquran wal hadith wal ijma wa qiyas. Ni ipi misingi ya Kiislamu? Misingi ya Kiislamu ni minne, ni Quran na hadith na ijma na qiyas. Man Quran wal kitabu Allahi munazzalahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nini Quran? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nacho kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye kuteremshwa juu ya bwana wetu Muhammad. Lihislahi nas fi dinihim wa dunyahum wa akhiratihim, kwa ajili ya maslahi ya watu katika dunia yao, kwa dini yao na ahera yao. Mal hadith, ni nini hadith? Huwa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam wa maaluhu allati bayanat ahkamu alquran wa irshadati nasa ilaiha, ni maneno ya Mtume na matendo yake ambayo amewekwa wazi kwa hukumu za Qur'ani na ameongoka watu kwa hukumu hizo. Wadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wala hazina kifani, haziwezi kuandikika, wala hazina kifani, haziwezi kuandikika sifa.
سبع مرات عند الإمام الشافعي ومرة عند الإمام أبي حنيفة نظير ما تقدم في القلب. وقال الإمام مالك بطهارته هيا. Ni ipi kauli ya maimamu katika nguruwe? Zimehitalifiana kauli zake ndani yake, na amesema Imam Shafi na Imamu Abu Hanifa kwa kwamba nafsi ya nguruwe, kwa kwamba mambo yalivyo huoshwa nafsi hiyo mara saba mbele za Imamu Shafi na mara moja mbele za Imamu Abu Hanifa kwa kutazama aliyotangulia katika mbwa. Na akasema Imam Malik utahara wake ni akiwa hai. Wahal yajuzu adadu fil ghusli min sairi najasati ghairi alqalbi walkhinzir غسل الإناء والثوب والبدن من سائر النجاسات غير القلب والخنزير.
ليس فيه عدد عند أئمة الثلاثة. وعن الإمام أحمد رواية أشهرها وجوب العدد في الأصل النجاسات غير الأرض فيغسل الإناء 7 مرات. وفي رواية الثلاثة وعنه رواية في الإسقاط العدد فيما عدد الكلب والخنزير. Je, inapasa idadi katika kuoga, katika kuosha nafsi isiyokuwa mbwa ya nguruwe, kuosha chombo, nguo na mwili katika baki ya nafsi isiyokuwa ya mbwa na nguruwe hamna idadi mbele za maimamu watatu. Na kutoka kwa Imamu Ahmad ana riwaya nyingi zilizochangaa katika kupata idadi katika kuoga, katika kuosha nafsi isiyokuwa ardhini kitaoshwa chombo mara tatu, na katika riwaya nyingine ya tatu anaye riwaya katika kupomosha idadi isiyokuwa mbwa na nguruwe. Ma hukmu baulu sabiyati wassabi ma lam yaakulu at-ta'ama ghayra al-laban. Amma as-sabiyatu fayughsalu min bawliha 'inda al-imam Shafi'i wal-imam Abi Hanifa. Wa amma as-sabiyu alladhi lam yat'am ghayra al-laban fayakfi ar-rash 'ala bawlihi 'indahuma. Wa qala al-imam Malik yughsalu min bawlihima wa huma fi hukmi as-sawa. وقال الإمام أحمد بول الصبي الذي لم يأكل الطعام طاهر. Ni ipi hukumu ya mkojo mtoto wa kike na mkojo mtoto wa kiume ambaye hajala chakula isipokuwa maziwa? Ama mtoto wa kike ambaye hajala chakula isipokuwa maziwa, itatosha kuosha mikojo yake mbele za Imam Shafi na Imamu Abu Hanifa. Ama mtoto wa kiume ambaye hajala chakula isipokuwa maziwa, itatosha kunyunyizia maji juu yake mbele zao. Na akasema Imam Malik, zioshe sehemu za mikojo yao na wote wako katika hukumu sawa. Na akasema Imam Ahmad, mkojo mtoto wa kiume ambaye hajala chakula ni tahara. Kaifa tatahuru aljulud almaitat? Qala al-Imam Shafi'i inna aljulud almaitat kulluha tathuru biittiba'i illa aljilda alkalbi walkhinzir wama tawallada minhuma au min ahadihima, wa huwa ihda الروايتين عن الإمام أحمد، وأظهر الروايتين عن الإمام مالك. وقال الإمام أبو حنيفة إن الجلود كلها تطهر باتباع إلا الجلد الخنزير. وقال الزهري إنه ينتفع بجلود الميتة كلها من غير اتباع. أما رواية الأخرى عن الإمام مالك فإن الجلود كلها لا تطهر باتباع، لكنها تستعمل في الأشياء وفي الماء من بين سائر مائحات. Vipi itataharishwa ngozi ya mfu? Amesema Imam Shafi kwamba ngozi za mfu wote zinataharishwa kwa kutiwa rangi isipokuwa ngozi ya mbwa na nguruwe, na yenye kuzalikana na hao au mmoja wao. Nazo ni riwaya mbili zenye kutokana na Imam Ahmad, na zimedhihiri riwaya mbili zenye kutokana na Imam Malik. Na akasema Imam Abu Hanifa, hakika ngozi za mfu wote hakika ngozi za mfu wote zinataharishwa kwa kutiwa rangi isipokuwa ngozi ya nguruwe. Na akasema Zuhri, hakika inapatikana manufaa juu ya ngozi zote pasi na kutoa rangi. Ama riwaya nyingine yenye kutokana na Imam Malik, hakika ngozi zote sio tahara, lakini zinatumika katika vitu vigumu na vitu majimaji kati ya baki ya vitu vyoevu. Walahunna hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa
Manufaa na yenye kuondosha madhara yenye kimbio na ihtimai. Na miongoni mwa makusudio ya kidharura ni kuhifadhi dini ambayo kwamba ni miongoni katika kuhifadhi sheria. Na miongoni mwa nyajibu za dini na asiyokuwa hayo mnayopasa kuyaamini kwa kwamba heri au shari ni vyenye kukadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka zama hizo, kwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema anaruzuku na ni mwenye nguvu na nguvu mno. Fayanbaghi tawakkulu alayhi fi jalbi kulli khairi wa daf'i kulli dhair.
ينبغي توكل عليه في جلب كل خير ودفع كل ضائر. قال الله في كتابه: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. فقوله إن كنتم مؤمنين فيه دلالة واضحة على أن توكل هو صفة مؤمن، فلا يؤمن أحد حتى يتوكل على الله، فهو من أصول الدين، وهو ذهب الصحابة رضي الله عنهم
Kama qala
أكم فأخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فينبغي توكل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Inatakikana kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kuleta kila heri na kuondosha kila madhara. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa ametukuka katika kitabu chake, kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni ikiwa ni waumini, na neno lake in kuntum mu'minina mna ndani yake dalili iliyo wazi, na juu ya kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu hiyo ndiyo sifa ya muumini, na hawi muumini yoyote mpaka ategemee Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo misingi ya dini, na ndiyo mwenendo wa maswahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Na ambavyo kwamba amesema kuambia watu, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu na wakaogopa na ikazidi juu yao imani, na wakasema tosha yetu kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye neema tukufu, na wakaelekea kutokana na neema Mwenyezi Mungu na ubora wake, na hayakuwapata maovu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum wa minkunna wa ila nikai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana tilmidhatu min madrasati Shamsi al-Maarif Islamia Ngweneni wa maudhui haula al-fiqh. Alhamdulillah musharri sharai wal ahkam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu almanu bin ni'am al-jisam wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى كافة الأنعام وعلى آله وأصحابه الأعلم. أما بعد، هل ينتقد وضوء من مس ذكره أو دبره بعضو أعضائه خير يده؟ La yantakidu wudhuuhu بالإجماع. Je, utachanguka udhu mwenye kushika zakari yake au dhubri yake katika kiungo chochote isipokuwa mkono, au changuki udhu wake kwa ijmaa ya wanachuoni? Hal yanqudhu al-hariju an-nadhir kadudi min ad-dubri war-riha min al-qubl wal-hasat wal-istikhadha wal-madhi yanqudhu aidan 'inda al-a'immati thalath. Amma 'inda al-imam Malik fala. Wastathna al-imam Abu Hanifa ar-riha min al-qubl faqala la yanqudh. والرجل من مذهب الإمام الشافعي النقد بالناظر كالدود والحاسة والريح من القبل. Je, inachangua udhu najisi yenye kutoka ambayo kwamba si ya kawaida? Inachangua udhu najisi yenye kutoka ambayo kwamba si ya kawaida kama vile funza katika dhubri na upepo katika kupu na madhii na damu ya ugonjwa na kijiwe. Na amevua Imamu Abu Hanifa kwamba upepo katika kubla wakasema kwamba uchangui udhu. Na marejeo kutoka kwa Imamu Shafi'i inachangua udhu najisi yenye kutoka ambayo kwamba si ya kawaida kama vile funza na kijiwe na upepo katika kupu. Ma hukmu qahqa fi salat? Hal tubtilu salata wal wudu'a ma'an? Al-qahqa fi salat tubtilu salata duna al-wudu'a 'inda al-a'immati thalath wa tubtilu al-wudu'a aidan idha waqa'at fi salat 'inda al-imam Abi Hanifa. Ni ipi hukumu mwenye kuongea katika swala? Je, itabatilika swala yake na udhu pamoja? Mwenye kuongea katika swala itabatilika swala yake pasi na udhu, na utabatilika udhu wake vile vile mbele za imamu watatu pindi atakapoingia katika swala katika madhhabu ya Imamu Abi Hanifa. Hal yajuzu lilmuhdithi masu lmashafu wa hamluhu? La yajuzu dhalika inda al-a'immati arba'a wa hukiya anil imami Daud wa khairihi jawazuhu. Je, inajuzu kwa mwenye hadath kushika msahafu na kuchukua? Alijuzu hilo mbele za maimamu wanne na imepokelewa na Imamu Daud na mengineo kufaa kwake. Halil maniyi nakidhu lilwudhu? Naam, almaniyi nakidhu lilwudhu wa inda al-a'immati thalath wala yanqudhu fil asahi min madhhabi al-imam Shafi'i wa in awjaba al-ghusl.
Je, manii inachangua udhu? Ndio, manii inachangua udhu mbele za maimamu watatu, na ichangui katika kauli sahihi katika madhhabu ya Imamu Shafi'i, yaja kuwajibisha kuoga. Ma hukmu man massa dhakarahu biyadihi hal yantakidu wudhuuhu am la? Qala al-Imam Abi Hanifa la yantakidu wudhuuhu mutlaqan ala ayi wajhin kana. Wa qala al-Imam Shafi'i yantakidu wudhuuhu bilmasi bibatini al-kafi duna tahirihi min khairi hal sawa'un kana bishahwatin au bikhairiha. والمشهور عند الإمام أحمد أنه ينتقد بباطن الكف وبظاهره. والرجل من مذهب الإمام مالك إن مس بشهوات انتقض وإلا فلا. Ni ipi hukumu mwenye kushika zakari yake kwa mkono wake? Je, utachanguka udhu wake au utachanguka? Amesema Imam Abi Hanifa utachanguka udhu wake kwa kushika au utachanguka udhu wake juu ya njia yote kwa hali yote itakayokuwa. Na akasema Imam Shafi'i utachanguka udhu wake kwa kushika ndani ya kiganja chake kinyume cha njia yake. Katika hali yoyote, ni mamoja ilikuwa ni kwa matamanio kwa jambo jingine. Na iliyo mashuhuri mbele ya Imam Malik kwa kwamba utachanguka kwa kushika ndani ya kiganja chake na njia yake. Na marejeo kutoka kwa Imamu Ahmad, endapo atashika kwa matamanio utachanguka, na ikiwa si kwa matamanio hautochanguka. Ma hukmu man massa farja khairiha hal yantakidu wudhuuhu am la? Qala al-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad yantakidu wudhuuhu bilmasi saghiran kana al-mamsusu au kabiran hayyan au mayitan. Wa qala al-Imam Malik la yantakidu wudhuuhu bilmasi saghiran ay idha kana al-mamsusu saghiran. Wa qala al-Imam Abi Hanifa la yantakidu bihali. Ni ipi hukumu mwenye kushika zakari ya mtu mwingine? Je, utachanguka udhu wake au utachanguka? Amesema Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad utachanguka udhu wake kwa kushika zakari ya mtu mwingine mkubwa ama mdogo, aliye hai ama maiti. Na akasema Imam Malik hautachanguka udhu wake kwa kushika zakari ya mtoto mdogo, bimaana itakapokuwa zakari yenye kuguswa ni ya mtoto mdogo. Na akasema Imam Abi Hanifa hautachanguka udhu wake kwa hali yoyote. Hali ya juu hal yantakidu wudhuu al-mamsusu am la? Qala al-Imam Malik yantakid wa qala al-a'immatu thalatha la yantakid. Je, utachanguka udhu mwenye kuguswa huo utachanguka? Amesema Imamu Malik utachanguka, na akasema maimamu matatu hautachanguka. Wa hadha, salamu alaykum wa lafa minkum wa minkum ila liqa.
Wa alaikum salam wa
Barakatuh. أنا تلميذة من مدرسة الشمس المعارف إسلامية غنيني، وموضوعي حول الفقه. الحمد لله العلي القدير الولي الحميد اللطيف الخبير فعال لما يريد المنعم المتفاضل العزيز الحكيم. أحمد عز سلطانه فهو أجل محمود، وأشكر جل شانه فهو واسع فضل والجود، وأتوب إليهم وأسأله اللطف العميم، وأشهد أن لا إله إلا الله رب الملائكة والروح، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير ممدوح، وعلى آله وصحبه ومن سلك الطريق المستقيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، أيها الناس، من رأي الدين في تلقيح الصناهي تلقيح في الحيوانات والحشجار لا شك في جوازه، وأما التلقيح في الآدميين فيجوز بين الزوج وزوجته إذا دعت ضرورة إلى ذلك، كأن يخون الزوجة لا يستطيع بسبب ما أن يدخل معدانه المتنزل إلى الموضوع الحمل من زوجته إلا بهذا الطريق. أما إن كانت المادة لغيره الزوج فلا يجوز، والولد الحاصل بهذا الطريق يلحق أمه ولا يلحق الزوج.
Fahuwa kawalidi zina, wallahu a'lam. Ni ipi rahi ya dini katika kupandikiza mbegu? Kupandikiza mbegu katika wanyama na miti hapana shaka katika kujuzu kwake. Ama kupandikiza mbegu katika wanadamu kuna juzu kati ya mume na mke, na watakapodai kwa dharura jambo hilo, basi akiwa mume hawezi kwa sababu yoyote kuingiza maji yake ya kizazi katika sehemu ya mimba ya mkewe ila kwa njia hii, na ikiwa maji yasiyokuwa ya mumewe hayajuzu, na mtoto mwenye kupatikana katika njia hii hatapatanizwa na mama yake wala hatapatanizwa na baba yake, na mtoto huyo atakuwa ni kama mtoto wa zinaa. Wallahu a'lam. Alil ijhadu kakatlu nafs wa wadiyatuhu. Ittafaqa alfuqahau ala anna al-ijhadu haram wa jarimatun wa jinayatan idha kana ba'da nafakha ar-ruhi fil janin wa dhalika ba'da tamami 4 shuhuri min ba'di al-hamli ودية الجنين معروفة المشهورة في كتاب الشرع، وهذا إذا لم تكن ضرورة للإجهاد. فإذا كان هناك ضرورة من بقاء الأمر أكبر من ضرر الإجهاد، فإن نرتقب أخاف ضررين وهو الإجهاد كما إذا كان بقاء الأمر يؤدى إلى موت أمي، فلا تدهى بآيات الأم من أجل الجنين. وأما الإجهاد قبل نفخ الروح فقد اختلف فيها الفقهاء. Je, kutoa mimba ni kama kuua nafsi na lipi kafara lake? Wameafikiana wanawachuoni kama kutoa mimba ni haramu, ni kosa na ni kosa kubwa la jinaya, itakapokuwa baada ya kutia roho na jambo hilo baada ya kutimia miezi 4 kutoka kuanzia mimba. Na fidia kutoa mimba ni yenye kujulikana na yenye kutangaa katika vitabu vya sheria. Ikiwa kuna dharura ya kutoa mimba au ikiwa kuna madhara ya kubakia mimba makubwa kuliko madhara ya kutoa mimba, hakika sisi tutachagua jepesi zaidi kutokana na madhara mawili hayo, nako ni kutoa mimba. Kama kusalia mimba kutapelekea kufa kwa mama, hatutaukata uhai wa mama kwa ajili ya mtoto aliye matumboni. Ama kutoa mimba kabla ya kutoa roho, hakika wameafikiana ndani yake wanawachuoni. Hal yajuzu lilmuslimu hurri an yatazawwajatahu lil'abdi yatazawwaja umuru sharaha Allahu likhaf linafsin wa taqiq alta'un ala almatalib alibara والزوج أمور يقوم في الجوهرة على الرضا والاتبار، والذلك كان لبد فيه من الإيجاب والقبول. وليجوز في الإسلام إرغام الرجل أو المرأة على الزواج عند رفض أو كراهية الزواج، كما أن الأصل في الإنسان عري والودودية أمر طرح لهذا أو ذلك من الأسباب. فإذا كانت بنت هري يريد برضا أن يتزوج حتى فيجوز إذا رضيت والرضا خوالها، والله أعلم. Je, inafaa kwa Muislamu muungwana kumwozesha mtoto wake mtumwa? Kuoa ni jambo alilopanga Mwenyezi Mungu katika kuichunga nafsi, kutahakiki na kusaidiana katika matakwa ya uhai na ndoa. Ni jambo linalosimama juu ya dhati yake na juu ya kuridhia. Na kuridhia kwa sababu hiyo basi, hiyo hapana budi kupatikana kitu kutokana na hijabu wala kabuli. Wala haifai katika Uislamu kumlazimisha mume au mke katika ndoa. Katika kukataa au kumlazimisha mtu katika ndoa, jambo lenye la kuzuka kama hilo ama kama hivyo, ikiwa binti yake ni muungwana na anataka kuolewa kwa ridhaa yake na mtumwa, inafaa atakaporidhiwa na wakaridhia mawalii wake. Wallahu a'lam. Ma hukmu almar'ati allati hamalat min rajul.